Chairman pamoja na timu nzima ya uongozi kwa kunipa nafasi ya kuwa hapa, lakini pia kwa utambulisho huo wa ukarimu sana. Lakini I really had a good time during the praise and worship session. How many of you agree with me kwamba tulikuwa na wakati mzuri? Hebu mpe Bwana Yesu sifa tena kwa ajili ya watumishi wake, na Mungu awabariki sana. Keep it up. Nilikuwa hapo, nilikuwa nasubiria kama tuanze taratibu, afu ghafla tu nikashangaa tumeswitch kama vile tuko kwenye mkesha wa kimataifa. Kwa Mungu awabariki sana. That was a job well done. Sasa kwa sababu sitaki, nataka tutumie muda mwingi zaidi kwenye ninachoenda kusema. Sijui kama hii sauti yangu iko sawa, naona kama ina mwangwi sana. If you can help me fix it. Yeah, tutakwenda kuongea kuhusu apologetics and how many of you were there the other time I gave the introduction to apologetics? Ilikuwa ni kwenye, what was that, chama? Ilikuwa ni nini ile occasion? Scripture engagement. How many of you were there? Not many of you. Sasa the last time I gave an introduction for like 1.5 hours. So if you permit me, I'm not going to repeat that introduction. Nitaipitia tu kidogo alafu natamani twende kwenye apologetics yenyewe, si ndio? Utajisikiaje kila siku tunaanza introduction tu? Let's go to the real thing now. Lakini nitatoa like a brief introduction for like 2-3 minutes, then we'll go to the real thing now. What is apologetics? Apologetics is simply inatokana na neno la Kigiriki apologia, apologia, A P O L O G I A. Na apologia is a compilation of two words, apo and logia. Apo means from and logia from means reason. So it's from reason. So simply apologetics is the defense of the Christian faith. Is a branch of theology that deals with the defense of the Christian faith. And I told you the other time that our parents had the luxury of just knowing who God is and who Jesus is and what it means to be born again. Unajua kuna watu wengi sana wameenda mbinguni ambao hata hawajui sana kuokoka ni nini. Hivi Biblia inasema ukiokoka afu usipoelewa kilichokutokea mbinguni uende? Wewe umemwamini Yesu unaenda mbinguni, si ndio? Kwa kuna watu wengi sana mbinguni hawajui hata kuokoka ni nini. Na waliokoka wakaishi hapa duniani, hakuna mtu aliwahi kuwa challenge kwa chochote. Yaani kama generation ya wazazi wetu, you just had to believe that is enough. Nobody asked the questions. Lakini for you and me in this generation, especially you, what you believe is going to be challenged. What you believe is going to be challenged. So it is not enough for you to know what, to know the what. You also have to know the why. Kwa nini unaamini hicho unachokiamini? Kila kitu unachokiamini kitakuwa questioned. Kila kitu unachokiamini kitakuwa challenged. Na kama huna majibu, kama huna majibu maana yake imani yako itatingishwa. The other time I told you kwamba the enemies of the church wanachokitaka, what they want to do, they just want to replace your faith with doubts. Wakishakupa doubts, then their job is pretty much done. So it's not necessarily that they want you to abandon everything that you believe at once. No, they just want you to cast doubt. They just want to cast doubts in what you believe. Nasoma biography ya Reinhard Bonnke tena kwa mara nyingine. I've read it like a number of times. It's a big book, like 2000 pages. Sasa Bonnke alikuwa na kaka zake nafikiri kama watano hivi. Alafu yeye alikuwa ni mvulana wa mwisho. Na mnamfahamu Bonnke kwanza? Maana najua naongea na Gen Z hapa, inawezekana Bonnke mwenyewe hamjawahi kumsikia. Sasa Bonnke alikuwa wakati akiwa mdogo, akiwa 10 years 11, ndio kilikuwa kipindi cha vita ile ya pili ya dunia, kipindi cha Hitler. Bonnke ni Mjerumani. Kwa wakati vita inaanza, babake alikuwa mwanajeshi kwenye jeshi ile la Ujerumani. Sasa wakati vita inaanza, akawa amewapa taarifa wakimbie, wakimbilie Denmark huko pamoja na mama yao. Kwa baba yuko jeshini, mama na watoto wake sita wanakimbia vita. Wakiwa njiani, ndege zinazotoka Soviet Union, Russia, zikawa zinawapiga mabomu wa wakimbizi. Sasa.
Sasa wakiwa wanakimbia njiani, ghafla tu, kumbuka wameokoka, mama ameokoka, anampenda Mungu, wakawa wamefunikwa na ukungu, yaani ukungu ukawa umekuja kati yao na ndege iliyokuwa inapiga mabomu, kwao wakawa wamepona kwa staili hiyo. On another occasion wamepanda meli, wako njiani wanaenda, ikaja ndege tena ikaanza kupiga mabomu. Kumbuka wako baharini sasa, hawawezi kukimbia, lakini mabomu yote yakapigwa. Mama yuko juu kule kwenye deki na watoto wake akawafunika, alafu mabomu yote yakapigwa, hakuna lililopiga meli hata moja. Sasa baadaye wakati wakiwa huko sasa Denmark kwenye kambi za wakimbizi, kaka zake Bonnke wakaanza kuquestion, wakasema kama kweli kuna Mungu, kwa nini watu wengine wamekufa? Kwa nini sisi tu ndio tumepona? Kwa nini sisi tumepona, watu wengine wamekufa? Sasa focus ikatoka kwamba sisi Mungu ametuokoa, Mungu ametusaidia, ametuepusha na yale yote, zikaanza kuja doubts. Kwa nini kama Mungu ni mwema na Mungu yupo, kwa nini ameruhusu watu wengine? Kuna meli nyingine kama ile ya kwao ilizama, watu wote wakafa, ilipigwa bomu ikazama, watu wote wakafa. Wakasema kama kweli Mungu yupo, kwa nini ile meli yenyewe ilizama? Baadaye wakaanza kujiuliza kama kweli Mungu ni mwema na Mungu yupo, kwa nini aliruhusu haya mambo yote mabaya yatokee hata kama sisi hayajatupata? Zikawa ni doubts, zikawa ni doubts, zikawa ni doubts. Na kama umewahi kusikia historia ya Bonnke, kaka zake walikuwa wasomi wakubwa, lakini majority of them hawakuwahi kumwamini Mungu. Kaka yake anayemfuata aliokoka akiwa anakaribia kucommit suicide. Kipindi hicho Bonnke yuko Afrika tayari, huko Roho Mtakatifu akaongea naye. Lakini where did it begin? It began with doubts. So shetani anachotafuta, he wants to replace your faith with doubts. So apologetics inakusaidia sasa wewe kuweza kupambana na hiyo mishale. Je, Biblia inasema shetani ana fiery darts, ana mishale inakuja kumwataki mwamini, kuataki imani yako. Hiyo mishale inakuja kwa namna nyingi. Namna mojawapo ni kwa namna ya ideologies. Ideologies ambazo zinakuja zina challenge kile unachokiamini, zina question kile unachokiamini, na wewe unazipa nafasi, unaanza kuwa na doubts. Baada ya muda unajikuta imani yako imepigwa, na imani ikianguka, kila kitu kinachokuhusu wewe kitaanguka. Wakati Paulo anakaribia mwishoni alisemaje? Alisema vita nimevipiga, si ndio? Imani nimefanyaje? Imani nimeilinda. Kwa apologetics inakusaidia kulinda imani, inakusaidia to guard your faith. It helps you to guard your faith. Lakini pia nilikwambia siku ile kwamba maadui wa kanisa hawajai kuwa maadui wa nje. Maadui wakubwa wa kanisa hawajai kuwa maadui wa nje. Maadui wa nje mara zote wamekuwa wakiliimarisha kanisa. Kukiwa kuna persecution, kuna mateso kama ilivyotokea pale kwenye Matendo sura ya 8, baada ya Stefano kuuawa, kanisa likaanza kupitia mateso. Kilichotokea ni nini? Ni kwamba Wakristo walikimbia na wakasambaa duniani kote wakapeleka Injili. Kwa mateso siku zote hayajawahi kuwa ni shida kwa kanisa. One of the fastest growing churches kwa sasa duniani, probably wanasema it is the fastest growing church ni kanisa la China, ambako hata hawaruhusiwi kuabudu public, lakini persecution imewafanya they have an underground church of millions of people. Millions. Some studies wanasema ni hundreds of millions, more than 100 million Wakristo believers ambao wako underground kwenye sehemu ambayo hawaruhusiwi kuhubiri mtaani kama sisi, hawaruhusiwi hata kukusanyika wakaabudu, lakini ndiko ambako kanisa linakuwa. Kwa hiyo adui wa nje mara zote amekuwa akiliimarisha kanisa. Ndio maana ile siku nilikwambia hata Nigeria, mambo ambayo Nigeria wanayapitia, ile kanisa litakuja kuwa hatari, litaendelea kuwa hatari kwa ulimwengu, kwa sababu persecution wewe inawasogeza watu karibu na Mungu. Lakini adui mkubwa wa kanisa ni kitu kinaitwa wrong doctrine, fundisho potofu. Huyo ni adui wa ndani, sio adui wa nje. Unakumbuka ile saying inasema, if there is no an enemy within, an enemy without can do us no harm. Shetani anajua kwamba adui wa nje ataliimarisha kanisa, lakini adui wa ndani akikupa poison ya wrong doctrine, anajua kwamba itakuconsume, it will consume the church. Factor ya kwanza inayofanya revival huwa haidumu, uamsho huwa unatokea afu haudumu, ni kukosekana kwa fundisho. If you don't have the right doctrine, hata ukijaa roho ukawa unafufua wafu, kama huna the right doctrine is just a matter of time.
Utatolewa kwenye reli, kwa sababu kinacholinda uamsho, kinachomlinda Mkristo ni fundisho sahihi. Kwa apologetics inakuequip wewe kuweza kukabiliana na mafundisho potofu. Siku hizi mafundisho potofu yamechanganywa. Unajua changamoto pia ya mafundisho potofu ni kwamba sio kwamba ni uongo 100%, yaani ni kweli 95%, alafu hiyo 5% ni sumu. Sidhani kama it matters much kiwango. Sidhani kama ukipewa chakula kizuri kitamu alafu kina 5% ya sumu ya panya, mi sio daktari, lakini sidhani kama hicho chakula kitakuathiri. Kinaweza kisikuue, lakini it will affect you in one way or the other. Sasa hicho ndicho ambacho shetani anafanya, anakufeed poison kidogo kidogo. Anaanza tu kukuambia bwana, wewe ukishaokoka umemaliza, unavyoishi it does not matter. Hata Yesu akirudi ukakukuta unazini, unaenda mbinguni, kwa sababu sio umeokolewa kwa neema, sio kwa matendo, mtu yeyote asije akajisifu. Unapigwa scriptures, unajaa. Kesho tena unaanza kushangaa, umeanza tu kujiachia. Yaani ulikuwaga unaishi maisha ya utaratibu, unamhofu Mungu, unafanya nafasi yako kama muamini, imani yako ina support ya matendo, lakini baada ya kuingiziwa fundisho ambalo sio sahihi, unaanza kuishi maisha yasiyo na utaratibu. Baada ya hapo unaanza kushangaa, inaanza kukuathiri, imani yako inaanza kuathirika. Kwa hiyo apologetics inakuequip kuweza kukabiliana na mafundisho potofu pamoja na mambo mengine mengi ambayo tuliyaongea the last time kwa 1.5 hours. So I encourage you, that whole sermon iko kwenye YouTube account yangu Patrick Seuya. So I encourage you to go and kwenda kuisikiliza. Leo niruhusu niende step further. Twende kwenye apologetics sasa yenyewe. Twende kwenye apologetics yenyewe. Today I want to answer this question. I want to answer this question. Is the Bible the word of God or just one holy book among many? Is the Bible the word of God or just one of the holy books that we have? Is it just one of the holy books among many or is it the word of God? Kwa nini is important to establish this truth? Ukweli ni kwamba imani yetu imejengwa juu ya msingi wa neno. Ndio maana Biblia imekuwa ni chanzo kikubwa cha persecution ya Wakristo. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua kwamba akilishambulia neno la Mungu ameushambulia Ukristo. Akilidiscredit neno la Mungu kama anaweza, atakuwa amefanikiwa kupunguza nguvu ya Ukristo. Kwa mara zote kuna nchi ambazo hata ukionekana na Biblia, hata vitabu vilivyoandikwa na watumishi wa Mungu vyenye nguvu ya neno la Mungu, vyenye nguvu ya kuweza kumbadilisha mtu, kuna baadhi ya nchi vimepigwa marufuku. Vimepigwa marufuku. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba neno la Mungu lina nguvu. Biblia inasema neno la Mungu lina nguvu kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Kwa kuna mtu ukimpa Biblia tu, hata usipomhubiria chochote, akiisoma ina uwezo wa kumfanya akakutana na Yesu na akaokoka. Shuhuda za watu waliookoka kwa kusoma Biblia wenyewe zipo. Lakini hata Mkristo ukimpa Biblia akaisoma, huyo mtu atakuwa mtu hatari, atajaa neno na atakuwa na nguvu. Lakini pia hata Yesu Kristo Biblia inasema ni nani? Neno. Yesu Kristo ni neno. Kwa hiyo unavyo interact na neno, una interact na Mungu mwenyewe, una interact na Yesu Kristo. Sasa je, Biblia ni neno la Mungu au ni kitabu tu kitakatifu? Siku hizi tunaongea, tunajitahidi kuwa politically correct. Kwa kuna muda tuna quote scripture lakini tunasema kama vitabu vitakatifu vinavyosema. Kama vitabu vitakatifu vinavyosema. Sasa vitabu vitakatifu viko vingapi? Je, Biblia ni kimojawapo tu ya hivyo vitabu vitakatifu? Biblia ni neno la Mungu au Biblia ina neno la Mungu ndani yake? I want us to answer those questions today. Sasa allow me to start somewhere. In his fallen state, katika hali ya mwanadamu ya anguko, mwanadamu aliyeanguka hawezi kumjua Mungu yeye kwa jitihada zake. Kwa nini? Kwa sababu kilichotokea pale Edeni baada ya mwanadamu kuanguka ni ukweli kwamba mwanadamu alipoteza connection, alipoteza mawasiliano na nyumbani kwao, alipoteza connection na Mungu. Ndio maana hata Mungu alivyokuja kumuita pale Edeni, Adamu alikimbia. Yaani alivyoona tu ametenda dhambi hakumsubiri Mungu aje waonane tena.
kwa sababu kuna kitu kilikuwa kimebadilika for good. Connection ilikuwa imekatika. Kwa kutokea pale mwanadamu akawa hamjui Mungu, hana mahusiano na Mungu na wala hamjui Mungu. Na katika hali yake ya kuanguka, mwanadamu hawezi kumjua Mungu. It takes a revelation. Hebu sema it takes a revelation. Ili mwanadamu aweze kumjua Mungu, lazima Mungu mwenyewe ajifunue kwa huyu mwanadamu. God has to reveal himself to man. Huwezi kusoma degree za hii dunia ukawa profesa hadi ukamjua Mungu. Lazima Mungu ajifunue kwako. Ndio maana Biblia inasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni nini? Ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nini? Nguvu ya Mungu. Sasa kwa mwanadamu aliyeanguka, ukimwambia kuhusu neno la msalaba bila revelation, kwake huo ni upuuzi, kwa sababu akili yake ya kawaida haiwezi kuelewa mambo ya kiroho. It takes a revelation. God has to reveal himself for man to get to know who God is. Sasa Mungu anajifunua vipi? Mungu anajifunua kwa namna nyingi. Kuna vitu viwili. Cha kwanza kinaitwa a general revelation of who God is. So God reveals himself in two dimensions. The first dimension is a general revelation. Where do we get this general revelation? Hii general revelation tunaipata kwa kuangalia nature, kwa kuangalia creation. Ukiangalia uumbaji wa Mungu wenyewe tu unakuambia kwamba kuna Mungu. Nilikuwa nasoma recently kwamba ingetokea jua, the sun, jua lingeongezeka size kidogo tu ya lilivyo sasa hivi, au lingepungua size kidogo ya size ambayo linayo sasa hivi, tayari dunia isingekuwa habitable. Yani the amount of gas ambayo inahitajika, balance iliyopo, proportion iliyopo isingekuwa jinsi ambavyo ilivyo, na kwa sababu hiyo tusingekuwa tunaweza kuishi hapa duniani. Sasa fikiria, nani aliamua kwamba jua liwe na size fulani, alafu dunia iposition mahali fulani kwenye engo fulani, ambao hapo tu ilipo dunia ndio kutakuwa na the right of amount ya kila kitu, ya jua, the right amount ya nini, ya gravity, the right amount ya gas, mambo ya stratosphere na atmosphere, everything kiwe balanced kiasi kwamba mwanadamu aweze kuishi. Sidhani kama hiyo ni coincidence. Rais mmoja wa Marekani wa zamani alikuwa na rafiki yake ambaye ni atheist. Kwa akaamua kumkaribisha nyumbani kwake for dinner. Alafu alipofika mke wake alikuwa ashapika kila kitu kiko mezani. Sasa yule rafiki yake hajui nani amepika. Kwa alipofika pale wakaanza kula, akamwambia yule rafiki yake, hiki chakula. Yule rafiki yake alikuwa anaamini kwamba yani dunia imetokea tu, mambo ya Big Bang Theory, kwamba tu it just happened, mambo yakawa hivi yalivyo. Sasa akamwambia hiki chakula yani kimejipika chenyewe. Hiyo chumvi hapo unayoona iko the right amount of salt, yani imetokea tu kwamba hiyo chumvi iko hivyo, nyanya, karoti zimetokea tu. Mambo tu fulani yalitokea, ikatokea nyanya zimejikata, zimejipika, wali, kila kitu, yani hapa kila kitu unachokiona hapa kimetokea tu kwamba kiko hivi. Yule rafiki yake akamwambia hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, yani huo ni ujinga ambao siwezi kukubaliana nao. Akamwambia kwa wewe unafikiri kwamba chakula hakiwezi kujipika, lakini complex thing kama dunia hivi ilivyo inaweza ikatokea tu yenyewe. It takes more faith to become an atheist than it takes to believe in Jesus, than it takes to believe in God. Yaani kama mtu haamini katika uwepo wa Mungu, huyo mtu ana imani kuliko mtu aliyeokoka. Kwa sababu inahitaji imani nyingi zaidi, inahitaji uenda wazimu mkubwa zaidi kuamini kwamba Mungu hayupo ukiwa na evidence zote hizi. Lakini hiyo Mungu anajireveal kwetu generally through nature and through creation. Kitu cha pili, Mungu anajireveal kwetu kupitia historia, through history. Ukisoma historia utagundua kwamba kuna mtu anaitwa uncaused causer. Kuna mtu fulani ambaye yuko mahali anaamua nini kitokee baada ya nini. Sio tu kwamba mambo yanatokea tu hapa duniani. Mungu anamuonyesha Danieli ile sanamu. Unaikumbuka sanamu ya Danieli? Yenye kichwa cha dhahabu, alafu unashuka hadi mwishoni unafika kwenye miguu kuna mchanganyiko wa chuma na clay, chuma na udongo.
Sasa pale Mungu alikuwa anampa Danieli summary ya falme zote za dunia zitakazokuwepo hadi kipindi cha Yesu Kristo atakapokuja na hadi kipindi cha mwisho wa dunia. Sasa ufalme uliokuwepo, ufalme wa kwanza ambao Mungu alimuonyesha Danieli, ule ambao ni gold, kichwa cha dhahabu, ile ilikuwa ni dola ya Babeli. Sasa nitakuchukua nyuma kidogo, nitakuchukua ufalme mmoja kabla ya dola ya Babeli. Ufalme wa kwanza, ufalme uliotangulia kabla ya ufalme wa Babeli, yani ufalme ambao uliangushwa na ufalme wa Babeli, ni ufalme wa Ashuru, Asiria. Ashuru hawa ndio ambao waliwachukua mateka Israeli. Unakumbuka zile kabila 10 zile? Ukiacha kabila ya Yuda na Benjamini, hiyo ilikuwa ni Israeli ya kusini. Sasa kuna Israeli ya kaskazini. Israeli ya kaskazini ndio ilikuwa ina kabila 10. Hawa ndio walichukuliwa mateka miaka kama 200 kabla ya wenzao wale wa kusini, wale wa Yuda. Yuda ndo kule ambako Mungu alijisazia kule wafalme wazuri wazuri, kwa angalau revival ikaendelea kidogo kidogo, wakalast for 200 more years. Lakini wenzao ambao walitenda dhambi kule kwa Yeroboamu kule, wale walichukuliwa mateka 200 years kabla ya wenzao. Sasa walichukuliwa na nani? Wale ndio walichukuliwa na dola ya Ashuru kipindi ikiwa super power, ndio wakahamishwa wakapelekwa uhamishoni, na wale hawakuwahi kurudi. Yaani kama walirudi ni baadaye, walikuja kurudi mmoja mmoja, lakini walipotelea huko duniani, ndio maana wanaitwa 10 lost tribes, kwa sababu walichukuliwa wana Ashuru wakahamishwa wakapelekwa huko. Waliobaki pale wakaletewa watu wa mataifa wakachanganyika nao, ndio wakatokea Wasamaria. Kwa kulitokea mchanganyiko mkubwa kwenye zile kabila 10. Sasa ile ilikuwa ni dola ya Ashuru, ndio ilikuwa inatawala dunia kipindi hicho. Nataka nikuonyeshe kwamba Mungu ndio yuko in charge na historia. Na kama tu wala huhitaji kusoma Biblia, ukiamua tu kusoma historia ya dunia vizuri, unaweza ukamuona Mungu na ukaona kwamba God is in charge of history. Sasa Mungu anajifunua pia kupitia historia. Ashuru akakaa, lakini hakukaa muda mrefu, akaangushwa na Nebukadreza. Nebukadreza alirithi ufalme kutoka kwa baba yake anaitwa Nabopolassar. Nabopolassar ndo alijenga ufalme wa Babeli, alafu Nebukadreza alivyokuja akaupeleka to the next level. Sasa Danieli anaonyeshwa ndoto na Mungu kwamba kuanzia Yeremia Mungu anaongea naye kwamba Israeli wale Yuda sasa wale waliobaki zile kabila mbili watachukuliwa utumwani na watakaa miaka 70. Yeremia anaandika na anatabiri. Ndo wanakuja kuchukuliwa na Nebukadreza na dola ya Babeli. Ndio kipindi kile ukisoma kitabu cha Danieli. Sasa Danieli pamoja na wenzake wale kina Meshach, Shadrach na Abednego walichukuliwa kipindi cha utawala wa Babeli. Babeli ikiwa ni super power inayotawala dunia. Wakachukuliwa wakapelekwa uhamishoni, miaka 70 ikaisha. Biblia inasema Danieli kwa kuvisoma vitabu akagundua kwamba muda wa utumwa umekwisha. Kwa akaanza kumuomba Mungu. Mungu akatoa nafasi, akatoa neema, wakarudishwa kutoka uhamishoni. Sasa kumbuka hiyo ni historia ya dunia. Historia inaonyesha kwamba walikaa uhamishoni na walirudi ndani ya miaka 70. Lakini aliyesema watarudi alikuwa ni nani? Alikuwa ni Mungu. Mungu ndo alisema wanaenda kwa miaka 70. Halafu kabla tu ya ile miaka 70 haijaisha, kwa sababu Wayahudi kurudi hawakupewa ruhusa ya kurudi na dola ya Babeli. Walipewa ruhusa ya kurudi na watu wanaitwa wa Persians, Waamedi na Waajemi. Kwa kabla tu ya miaka 70 haijaisha, dola ya Babeli na yenyewe ikaangushwa na hawa wanaitwa Persians, Waamedi na Waajemi. Hapo ndo unakutana na mtu anaitwa Cyrus. Mtu anaitwa Cyrus. Cyrus kwa Kiswahili anaitwaje? Koreshi. Unakutana na mfalme Koreshi. Mfalme Koreshi ndio alikuwa mfalme aliyeingia wa dola ya Waamedi na Waajemi, na yeye sasa ndo aliwaruhusu Wayahudi kurudi. Kwa ukisoma kitabu cha Nehemia unakutana na kina Ahasuero, unakutana na kina Dario, kipindi cha Esther. Hao wote walikuwa ni wafalme wa Wamedi na Uajemi. Kwa wao roli yao kubwa ni kwamba waliruhusu Yerusalemu ikajengwa upya kama Mungu alivyosema. Ukiendelea mbele baadaye, na wenyewe Wamedi na Waajemi hawakukaa sana, na wenyewe wakaangushwa na dola kama ambavyo Danieli aliona kwenye hiyo ndoto, kwa sababu aliona kwanza Babeli, alafu akaona Wamedi na Uajemi.
Wamekuja na wenyewe wakawa na nguvu wakatawala, lakini hawakukaa sana, wakaangushwa. Wameangushwa na nani? Wameangushwa na dola ya Kigiriki chini ya Alexander the Great. Alexander the Great akaipiga dunia ndani ya miaka michache, akiwa in his late 20s akawa amesha konka ulimwengu mzima, akaitawala dunia. Sasa hao wote walikuwa wanafanya kazi ya Mungu, kwa sababu Alexander the Great mojawapo ya contribution yake kubwa aliyofanya ni kwamba aliunganisha dunia kwa lugha. Kwa mara ya kwanza dunia yote iliyostaarabika wakawa wanaongea lugha moja ya Kigiriki. Wagiriki walikuwa wanaamini kwamba wao lugha yao ndio superior, ndio lugha ya juu, ndio lugha kubwa, ndio ina hadhi ya juu kuliko zote. Kwa hiyo walikuwa wakishinda mahali, wakipiga mahali, walikuwa wanaacha watu wa kuwafundisha hao watu ustaarabu wa Kigiriki, wa kuwafundisha lugha ya Kigiriki na elimu ya Kigiriki. Hata Olympics hizi zilianzia kwa Wagiriki. Hiyo inaitwa Hellenization. Kuna mtu anaitwa Helena hapo. Ukimwona mtu anaitwa Helen, hiyo ni concept ya Kigiriki, ndio ustaarabu, ndio culture ya Kigiriki. Sasa lugha, unafikiri dunia kuwa na lugha moja kulikuwa kuna mchango wowote kwenye kuenea kwa Injili? Unafikiri Paulo angewezaje kuhubiri kama kungekuwa hakuna lugha? Angekuwa akifika kwa Wakorinto anakuta wanaongea Kikorinto, ingekuwa kazi. Lakini asilimia kubwa ya ulimwengu uliostaarabika, Paulo akakuta unaweza kuelewa Kigiriki. Yaani Kigiriki kilikuwa kama kilivyo Kiingereza siku hizi. Kwa Mungu akamtumia Alexander the Great kusambaza lugha ambayo ndio imetumika kuandika Agano Jipya. Koine Greek ndio imeandika the New Testament. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ndio lugha ya kimataifa inayoeleweka kila mahali. Baada ya contribution yake naye, kumbuka kwenye ile sanamu ambayo Danieli aliiona, aliona pia kuna miguu ya chuma. Hapo ikaja dola ya Kirumi, Romans. Kumbuka Galatia 3:3 inasemaje? Galatia 3:3 inasema panapo utimilifu wa wakati. I'm not sure if that is the right scripture. Lakini kuna a scripture in Galatians inasema panapo utimilifu wa wakati Mungu alimtuma mwana wake akaja kwa jinsi ya mwili. Sasa utimilifu wa wakati ulikuwa ni wakati gani? Pamoja na mambo mengine, utimilifu wa wakati ulikuwa ni the right time in history. Yaani Mungu hakumtuma Yesu hadi mazingira yote yalipokuwa yako sahihi, yako tayari. Mungu alimleta Yesu Kristo kipindi ambacho kazi yake ingeweza kwenda mbali kuliko kipindi chochote. Sasa kumbuka, tangu kipindi cha Nebukadreza hadi kipindi cha Alexander the Great kulikuwa ni kipindi cha vita sana. Yaani kama Alexander alikuwa anapigana vita kila siku. Unafikiri Yesu angekuja kipindi cha vita, injili ingeenda? Hata wale watu 5,000 waliokuwa anawakusanya angewakusanyaje? Kwa kila mtu katika hao wafalme alikuja kwa wakati wake. Au imagine Yesu angekuja afu akakuta bado Wayahudi wako uhamishoni Babeli. Maandiko tu yasingetimia kwa sababu lazima Masihi azaliwe Bethlehemu ya Uyahudi. Kwa hiyo ilibidi aje mfalme ambaye atawarudisha Wayahudi wajenge upya hekalu ili Yesu aweze kufundisha na aweze kusema ukibomoa ile hekalu nitalijenga ndani ya siku 3, japo alimaanisha mwili wake, lakini they had to go back. Kwa Mungu alikuwa anawainua the right people in history kwa sababu Mungu ndio yuko in charge ya historia. Sasa wamekuja Warumi, Romans. Warumi ndio ambao Yesu alizaliwa akawakuta wakiwa wanatawala dunia. Kwa hata Yerusalemu aliikuta Yerusalemu ikiwa chini ya utawala wa Kirumi. Warumi walichangia nini kwenye utimilifu wa wakati ambao Biblia inasema? Warumi kwanza walikuwa wanaamini kwenye utawala wa sheria. Kwa mara ya kwanza wakaintroduce utawala wa sheria. Ikawa huwezi kumkamata mtu ukampeleka mahakamani au amini ukamuua mtu, mtu hawezi kuuawa bila sheria. Lazima kuwe kuna sheria ambayo ameivunja na aweze kuthibitishwa kama huyo, iweze kuthibitishwa kwamba kweli huyo mtu amevunja sheria. Lakini cha pili, Warumi walikuwa wanaamini kwenye peace and security. Kuna kitu kinaitwa Pax Romana, the peace of Rome. Kwa walikuwa, yani ilikuwa ni bora ufanye kitu kingine kuliko ulete commotion wakati wa kipindi cha Warumi. Ndio maana hata Wayahudi walivyoona Herode Pilato anachelewa kutoa hukumu ya Yesu, wakawaamsha makutano, wakawa kama wanaleta vurugu. Tayari wakacapture attention ya Pilato kwa sababu amani ilikuwa ni kitu cha muhimu. Sasa amani ilimsaidia Yesu wakati wa huduma yake, lakini pia hata Paulo aliweza kusambaza injili ulimwenguni na mitume kwa sababu kulikuwa kuna amani.
Sasa kwa kifupi, pointi yangu ni hii: Mungu ndio yuko nyuma ya historia. Kwa hiyo ukisoma historia pia utauona utendaji wa Mungu. Lakini sasa hiyo haitoshi. That is a general revelation. That is a general revelation. Yaani huwezi ukisoma historia na ukaangalia uumbaji, unaweza ukamuona Mungu, lakini huwezi kupata ufunuo wa Mungu ni nani. Kuna kitu sasa, hiyo inanipeleka kwenye pointi yangu ya pili ambayo ni specific revelation. A specific revelation. A special, not specific, a special revelation. Hii special revelation sasa ndo Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo mwenyewe. A revelation of the saving acts and the words of God. Yeah. Hii Biblia inasema panapo utimilifu wa wakati Yesu Kristo alikuja katika mwili. Yaani wakati ulipofika sahihi, sasa Mungu akaacha sasa kujifunua tu kwa namna za kiujumla, akaja yeye mwenyewe. Biblia inasema kwenye Yohana 1, naye neno akavaa mwili akakaa katikati yetu. Kwa Mungu akajifunua yeye mwenyewe. Na huwezi kuokoka hadi ukutane na hii special revelation ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe. Mtu hawezi kuokoka hadi akutane na Yesu Kristo yeye mwenyewe kibinafsi. Sasa hii special revelation ni neno la Mungu ambalo linamfunua Yesu Kristo kwetu. Kwa Mungu pia aliwatumia watu wakaandika neno lake. Huu ufunuo huu, hii special revelation ikawa recorded in words. Na hiyo ndio Biblia. Is a special revelation of Jesus Christ. A recorded neno lililorekodiwa ndo Biblia hii ambayo tunaisoma. Sasa Biblia ni neno la Mungu. The Bible is the word of God. Why is it the word of God? It is the word of God because it has the inspiration. Hebu sema inspiration. It has the inspiration of God. Hiki ndio kinachoitofautisha Biblia na vitabu vingine vyote. Hakuna kitabu kingine chochote ambacho kina inspiration, kiko inspired, kina pumzi ya Mungu. Tunaipata wapi hiyo? 2 Timothy 3:16. 2 Timothy 3:16 inasema all scripture, sema, hebu sema all scripture. All scripture is God breathed and it is useful for teaching, rebuking, correcting and training in righteousness, so that the servant of God may be thoroughly equipped for every good work. All scripture, the whole of your Bible, it has the breath of God. All scripture is breathed, is God breathed. Mungu ameachilia pumzi yake kwenye hayo maandiko ambayo ni Biblia yako. Mungu ameachia the Bible is the only book that can say that. Mungu ameachia pumzi yake kwenye hiyo. Kwa Mungu alitoa ufunuo, aliwapa baadhi ya watu ufunuo. Hao ndio walioandika neno la Biblia. God gave them a revelation. Baada ya kuwapa revelation akawapa na inspiration ili waweze kuandika kwa usahihi. Akawapa na nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo iliwawezesha kuweza kuandika kwa usahihi. Sasa, not all words in the scripture are words that God himself spoke, but all have come into being because God inspired the writers and they recorded faithfully the message that they received. Biblia sio tu kwamba ina neno la Mungu, Biblia ni neno la Mungu. Kwa nini ni neno la Mungu? Biblia ina maneno ya watu humo ndani, ina maneno hadi ya shetani, lakini Biblia ni neno la Mungu kwa sababu hicho kilichoko humo ndani ni Mungu mwenyewe amekisema. Kwa kama alikuwa Mungu amewapa watumishi wake maneno ya shetani wayaandike, lakini ni Mungu aliyeyasema. Kwa hiyo ameandikwa kwa usahihi. Shetani hawezi kusema kwamba amekuwa misrepresented. Kwamba shetani alienda kwa Mungu, Mungu akamuuliza umemwona mtumishi wangu Ayubu? Mtu mwelekevu mmoja aliyemcha Mungu na kuonekana na kujitenga na uovu. Shetani akamwambia Mungu, does Job fear God for nothing? Mbona haven't you surrounded him with a hedge? Mbona umezungusha wigo kumzunguka? Sasa shetani, hayo ni maneno ya shetani, lakini yako kwenye Biblia ambayo ni neno la Mungu, kwa sababu ni Mungu ndio ametoa ufunuo, hayo maneno yakaandikwa. Kama Mungu asingetoa revelation tusingekuja kuyajua.
kwa sababu wewe na mimi hatukuwepo mbinguni. Lakini ni neno la Mungu kwa sababu limesemwa kwa usahihi na limesemwa na Mungu mwenyewe na lina pumzi ya Mungu na linafaa kwa mafundisho. Linafaa kutuonya, linafaa kutukemea, linafaa kuturekebisha ili tuweze kuwa kamili kama ambavyo Mungu anasema na kama ambavyo Mungu anataka. Kwa Mungu alitoa revelation, halafu akawa inspire hawa writers wakaweza kuandika kwa usahihi kile ambacho Mungu amesema. Halafu wewe sasa ukiwa unasoma nini kinatokea? Wewe ukiwa unasoma Mungu anakupa illumination. Hebu sema illumination. Mungu anakuvuvia, anakupa uvuvio wa Roho Mtakatifu ili uweze kukusaidia kuelewa kile ambacho kimeandikwa. Kwa mwandishi Mungu anampa revelation aweze kusikia, aweze kupokea kile Mungu anachompa. Biblia inasema Mungu akamwambia Ezekieli ale lile gombo. Mungu akampa revelation. Nani Yohana wa Ufunuo anasema I was in the spirit on the day of the Lord. Alafu akaambiwa come. Mungu akamuonyesha mambo ya mbele. Kwa that was a revelation alipokea kutoka kwa Mungu. Halafu baada ya kupokea revelation kutoka kwa Mungu, Mungu anampa inspiration ya Roho Mtakatifu ili kile alichokipokea aweze kukiandika kwa usahihi. Halafu wewe na mimi tukiwa tunasoma, Mungu anatupa uvuvio wa Roho Mtakatifu ili tuweze kuelewa kile ambacho kimeandikwa. Wangapi tuko pamoja hadi hapo? Yes. Sasa nataka niende kwa haraka kidogo ili niweze kumaliza ndani ya dakika zangu chache nilizonazo. So the Bible is not just one holy book among many. It is the word of God, the only book with peculiar distinctive characteristics that only God himself could make it possible for them to come about. And I want to give them to you. I want to give you, nitaangalia nitakapoishia, lakini some peculiar and distinctive characteristics of the Bible that makes the Bible to be on the class of its own. Peculiar characteristics ambazo zinafanya Biblia iwe ni neno la Mungu pekee tulilonalo. Cha kwanza, the first characteristic that makes the Bible to be the word of God and not just one holy book among many, ni fulfilled prophecy. Hebu sema fulfilled prophecies. The Bible is full of innumerable supernatural prophecies fulfilled with complete accuracy, which distinguishes it from other books that proves it to be the word of God. Biblia ndio kitabu pekee, hebu sema pekee, ndio kitabu pekee hapa duniani chenye nabii. Yaani hakuna kitabu kingine chochote ambacho kina prophecy cha imani yoyote. Only the Bible. Biblia ina nabii, scholars wanasema zaidi ya 2000. Nimetoka kuwaambia tu kuhusu jinsi ambavyo Mungu aliwaambia wana wa Israeli kwamba watakaa utumwani miaka mingapi? 70, na exactly miaka 70. Yaani Mungu alisema hayo yote miaka 70 kabla. Ukisoma Isaya sura ya 53, Isaya aliandika miaka 700 kabla ya Kristo, lakini Isaya ana describe jinsi ambavyo Masihi anakwenda kuteseka, jinsi ile kusulubiwa kwa Yesu. Isaiah ana describe with precision what Jesus Christ is going to go through when he comes 700 years later. Only God can see that. Mungu peke yake ndio anaweza akasema kesho itatokea nini. Unafikiri kwa nini Biblia ndio kitabu pekee chenye unabii? Biblia ndio kitabu pekee chenye unabii kwa sababu Mungu ndio yuko in charge ya nini kitokee hapa duniani. Mtu mmoja alisema, yani neno la Mungu lina nguvu kiasi kwamba ikitokea siku Mungu amesema uongo, Mungu hasemi uongo. Lakini ikitokea siku Mungu amesema uongo, huo uongo hiyo siku ndio utabadilika, utaanza kuwa kweli. Kwa sababu Mungu akisema kitu kitakuwa. Kwa hiyo Biblia ni neno la Mungu kwa sababu Biblia peke yake ndio kitabu chenye prophecies. Yesu kwenye ujio wake wa mara ya kwanza hapa duniani alifulfill zaidi ya prophecies 300, 300 prophecies ambazo zilikuwa zimesemwa na manabii wa Agano la Kale more than 400 years kabla. Nabii wa mwisho ambaye alitabiri Malaki alitabiri miaka 400 kabla ya Yesu, kuanzia kwamba Yesu atazaliwa Bethlehem, ataitwa Mnazarayo, maanake pia ataishi Nazareti. Hayo yote, atapanda mwanapunda. Hayo yote yalikuwa yameshatabiriwa na manabii wa Agano la Kale. Alafu Yesu akaja akayatimiza with precision.
One after the other. Mengine yaliyobaki ndio ambayo yanasubiria ujio wa Yesu wa mara ya pili. Sasa Biblia ndio kitabu pekee chenye nabii sio moja au mbili, hundreds of prophecies ambazo zimetimia with precision. For that should tell you kwamba the Bible, that is only possible because the Bible is the word of God. I won't read you scriptures, my time is running short. Kitu cha pili ambacho kinakuthibitishia kwamba Biblia ni neno la Mungu ni uwepo wa Israeli as a nation. Israel as a nation. The fact kwamba Israeli iko kwenye Biblia na kile ambacho Biblia inasema kuhusu Israeli ndio kinachotokea hadi leo. That should tell you kwamba the Bible is not just another history book. Israeli imetokea kwa nani? Kwa Yakobo ambaye alikuwa mtoto wa nani? Wa Isaka ambaye alikuwa mtoto wa Ibrahimu ambaye alikuwa hana mtoto hadi ana miaka 100. Lakini Mungu akaja tu akasemaje? Akamwambia mwakani majira kama haya utakuwa na mtoto. Ndio Isaka anazaliwa, Yakobo anazaliwa, Israeli inaanza kutake shape. Mungu anamwambia Ibrahimu, uzao wako utachukuliwa utumwani kwa miaka 400 Misri. Na kweli inatokea exactly kama Mungu alivyosema. Then years later Mungu anawaambia watachukuliwa uhamishoni na watarudi. Unajua kuna falme nyingi sana zimepotea. It's not that easy kuweza kukaa kwa ufalme, uweze kukaa, uweze kusurvive kwa miaka yote hii. Yaani Israeli kwa miaka iliyoanza hadi leo ipo. That can only be God. Dunia ina mabadiliko mengi. Yaani kulikuwa kuna uwezekano wale 10 lost tribes walivyopotea, yaani hapo hiyo ndio ingeweza kuwa ndio mwisho wa Israeli. Hapa nyewe wenyewe kama umesoma integration hapa, kuna ambao mmetokea South Africa hapa Wangoni, kuna ambao sio wametokea Somali huko, kuna ambao wametokea wapi. Yaani unaweza kukute babu zetu they were part of something very different from what we are now. Lakini Israeli imekuwa preserved na imebaki hadi leo kwa sababu kuna ajenda ya Mungu kwenye kalenda ya Mungu. Na hiyo ajenda iko kwenye Biblia. Mungu ndo alisema kwamba atairudisha Israeli as a nation. Atairudisha Israeli as a nation. Isaiah 11 verse 11. Isaiah 11:11 inasema, in that day the Lord will reach out his hand a second time to reclaim the surviving remnant of his people from Assyria, from Lower Egypt, from Upper Egypt, from Cush, Cush in huko Africa, from Elam, from Babylonia, from Hamath, and from the island of the Mediterranean. He will raise a banner for the nations and gather the exile of Israel. He will assemble the scattered people of Judah from the four quarters of the earth. Yaani Israeli ilikuwa ishakuwa scattered duniani, lakini Mungu anasemaje? Anasema siku hizi za mwisho atairudisha Israeli kama ilivyo, na hicho ndio kilichotokea mwaka 1940 na ngapi? 47, 48. Israeli ikarudi tena kama taifa baada ya kuwa wako wamekuwa scattered duniani kote. Sasa that is only possible, na hiyo iko kwenye Biblia. Eh? Yesu anasema kwa mtini jifunzeni. Hapo alikuwa anailiongelea taifa la Israeli kwamba when they come together the nation tena kama ilivyotokea mwaka 40 na ngapi, then that should tell you kwamba ndo tunaishi mwishoni sasa, tuko mwishoni, any time Yesu anarudi. Sasa all of that is in the Bible. Kwa Biblia haikuambii mambo ya zamani, Biblia inakuambia. Kwa ukiangalia Israeli as a nation hadi leo wamezungukwa na maadui kote duniani, lakini wapo. Hamna mtu anaweza akawafuta pale kwenye historia. Kwa nini? Kwa sababu wanatokea mahali ambako hakuna mwanadamu aliwaanzisha, ni Mungu mwenyewe. So Israel as a nation is a second proof that the Bible is the word of God, kwa sababu what it says about Israel is what is happening. The third reason ambacho kinakuthibitishia kwamba the Bible is not just another holy book is the incarnation of Christ. Hebu sema incarnation. What is incarnation? The incarnation is the union of humanity and divinity in the fleshly body of Jesus Christ. Yesu Kristo aliunganisha uungu na yani alileta ndani yake ulitokea muunganiko wa humanity and divinity. That is what is called incarnation. Neno akivaa mwili, hiyo ndo incarnation yenyewe. Sasa huu ni muujiza, ni muujiza mkubwa kwamba mwana wa Mungu anaweza akavaa mwili akawa mwanadamu. Huu ni muujiza. Sasa Yesu sio kwamba Mungu alimuumba Yesu. Kuna watu wanakosea.
Wanafikiri Yesu alivyozaliwa na Mariamu ndio Mungu alimuumba. Yesu hakuumbwa. Yesu alikuwepo. Alikuwepo kabla. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa nani? Naye neno alikuwa ni Mungu, naye pasipo huyo hakuna chochote kilichofanyika. Yaani wakati wa uumbaji Yesu alikuwepo. Kabla hakuna chochote Yesu alikuwepo. Kilichotokea wakati wa incarnation ni kwamba Yesu tu alivaa mwili tu akawa mwanadamu, lakini sio kwamba hakuwepo kabla ya hapo. Watu wanasema Mungu anawezaje akazaliwa? Mungu hajazaa wala hajazaliwa. Lakini Yesu Kristo sio kwamba aliumbwa, alivaa mwili kwa sababu ni Mungu. Yaani hiyo inawezekana kwa sababu yeye ni Mungu. Alivaa mwili akakaa kwetu. Sasa huu muujiza ukisoma Mika 5 mstari wa 2, Mika 5 mstari wa 2 inakuonyesha kwamba Yesu Kristo alikuwepo. Hata John 1:1 inakuonyesha kwamba Yesu alikuwepo. Inakuonyesha kwamba Yesu alikuwepo. Sasa vitu vyote vinavyohusu kuzaliwa kwa Yesu, kwamba neno atavaa mwili, ni Biblia inavisema. Mungu kuanzia mwanzoni pale wakati Adamu amekula tunda na Eva, cha kwanza anamwambiaje Eva? Anamwambia uzao wa mwanamke utafanyaje? Utamponda shetani kichwa. Pale alikuwa anamuongelea Yesu Kristo. Ndio maana anamwambia your seed, not seeds. Your seed. Your seed. Kwa seed ni nani? Ni Yesu. Na imeandikwa kwa herufi kubwa. Kwa kuanzia mwanzo Yesu Kristo anatabiriwa habari zake. Mungu anavyoongea na Ibrahimu, Mungu anavyoongea na Ibrahimu anamwambia uzao wako. Uzao pale ni seed, anamwambia seed. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inakwambia seed. Na mataifa yatabarikiwa kupitia baraka ya Ibrahimu ambayo itakuwa juu ya uzao wake. Kwa the fulfillment of the blessing that God spoke on Abraham ilikuwa kwa ujio wa Yesu Kristo. Sasa hayo yote yametabiriwa kwenye Biblia. Kwa Biblia sio kitabu cha kawaida, ni neno la Mungu, kwa sababu hata muujiza mkubwa kuliko yote wa neno kuvaa mwili, huu muujiza ulitabiriwa na Biblia. Huu muujiza ulisemwa na Biblia. Distinctive characteristic ya nne ni unity, the unity of the Bible. The unity of the Bible. Unajua Biblia it was written over 1500 years. Yaani kipindi ambacho Biblia iliandikwa kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, huo muda ni miaka 1500 ndio Biblia iliandikwa. Fikiria kitabu kinaandikwa kuanzia peji ya kwanza hadi ya mwisho inachukua miaka 1500 kukiandika. Hivi ni mwanadamu gani anaweza akaandika kitabu kwa muda huo? Lazima awe ni Mungu ambaye ni wa milele, si ndio? Oh, technically Biblia inasema kwa Mungu siku moja ni miaka mingapi? 1000. Kwa hiyo inawezekana, yaani inaonekana Mungu alitumia siku moja na nusu tu kuandika Biblia. Lakini it took 1500 years. Halafu hiki kitabu ambacho kimeandikwa kwa miaka 1500 kimeandikwa na waandishi 40 tofauti, wanadamu sasa, wale ambao Mungu aliwapa revelation. 40 different people from 3 different continents. Halafu miaka 1500 ya kuandika, waandishi 40 tofauti kwenye mabara matatu tofauti, halafu wote wameandika message moja. Hawajawahi kukaa hivi. Kwa mfano Ayubu, kwa sababu Ayubu ndio kitabu cha kwanza kuandika. Ayubu angekaa na Yohana wa Ufunuo, kwanza wangekutana wapi? They lived years, thousands of years apart, lakini story ina unity. Wote unajua the message of the Bible ni message ya Biblia ni moja. The message of the Bible is about Jesus. Or the message of the Bible is the redemption of man through Jesus Christ. Kwa kuanzia mwanzo Mungu anatangaza redemption baada ya mwanadamu kuanguka. Halafu hiyo redemption inakuja kuwa fulfilled baada ya ujio wa Yesu Kristo na kifo chake msalabani. Halafu Yohana wa Ufunuo anatuambia sasa mambo yanayofuata baada ya hapo. Anaturudisha kwenye Genesis 1 and 2 kabla ya dhambi haijaingia. Sasa hiyo unity of the message, hakuna mwandishi hata mmoja hapo ambaye ameenda out of rhythm. Yaani ukisoma sijui Zaburi, ukasoma sijui prophecies zote zina align. The message of the Bible is one.
Sasa hii message imeandikwaje? Hivi wewe chukua watu tu sasa hivi wanadamu, waambie waandike kuhusu labda infertility, alafu waachie kila mtu waandike mawazo yake, alafu uone kama wata approach from the same angle. Wape topic moja eh. Lakini kwa sababu ni Mungu, Mungu ndio mwandishi ambaye yeye ndo anatoa revelation, then Biblia ina message moja. Lakini ushahidi mwingine kwamba Biblia ni neno la Mungu ni transformation of believers. Hebu sema transformation of believers. Yaani the fact kwamba wewe hapo Yesu amekutransform ni ushahidi tosha kwamba Biblia ni neno la Mungu. Ukisoma Biblia inasema kwenye, nitasoma mstari mmoja tu, je, Yeremia 31 mstari wa 33 hadi 34. Au labda hiyo iandike tu, Yeremia 31 33 hadi 34. Ngoja nisome Ezekieli 36 26 27. Inasema, I will give you a new heart and put a new spirit in you. I will remove from them their heart of stone and give them a heart of flesh. Then they will follow my decrees and be careful to keep my laws. They will be my people and I will be their God. Huyu ni Mungu anasema kitu anachokwenda kukifanya siku za mwisho. Kitu ambacho Mungu anaenda kufanya siku za mwisho. Anamwambia Ezekieli, hizo siku za mwisho nitaondoa mioyo ya jiwe, nitaweka moyo wa nyama. Nani ambaye anakumbuka kitu kilichotokea siku alipookoka? Nani ambaye alifeel a difference? He felt it. Kama ukujisikia tofauti yoyote, yani moyo wako kabla hujaokoka na baada ya kuokoka uko vile vile, maana wewe bado hujaokoka. Kwa sababu kinachotokea siku ukiokoka ni kwamba Mungu anakufanyia operation, anaondoa moyo wa jiwe, anakupa moyo wa nyama, kama Ezekieli alichosema miaka thousands of years. Ezekieli aliandika hiki kitabu akiwa uhamishoni Babeli, so it was hundreds of years before Jesus. Lakini Mungu anamwambia siku hizo zikifika, Yesu akija, itakuwa tena sio kutenda dhambi na zinaenda kufunikwa. Hakuna mtu, Biblia inasema hakuna atakayemfundisha mwenzake mwambie mjue Mungu. Kila mmoja wao atanijua mimi. Sheria yangu itaandikwa ndani ya mioyo yao, itakuwa sio ya kusomewa tena kwenye Torati. Hiyo ni ushahidi mmojawapo. Kwa hiyo kilichokutokea wewe ulipookoka, Biblia ilisha kidescribe hundreds of years ago, thousands of years ago kupitia Ezekieli. Transformation of believers. So the fact that the believers, they are following the word of God and they are transformed, that should tell you that the Bible is the word of God. The fact that ukisoma Matendo sura ya 9 unakutana na Paulo, a murderer, a terrorist, yuko njiani anaenda Damascus kwenda kuwaua kanisa, halafu anapigwa tu na mwanga, anaanguka, cha kwanza anasema, anaambiwa huu nani wewe Bwana? Anasema huu nani wewe Bwana? Anaambiwa aende kwa Anania, anaombewa. Kutokea pale anabadilika. Yeye ambaye jana juzi alikuwa analitesa kanisa, yeye ndo anaanza kuteswa sasa na wale wale aliokuwa anatesa nao kanisa. That is a transformation. Now the fact that believers are being transformed is because the word of God is true and because the Bible is the word of God. The Bible is the word of God. Biblia ime transform hadi mataifa, nations. Nchi kama Marekani, success ya Marekani imetokana na kwamba ilijengwa juu ya msingi wa neno la Mungu. Miaka ya 1800 mataifa ya Ulaya baada ya kuona Marekani ina flourish sana, waliunda tume. Waliunda tume iende ikachunguze, kwa sababu waliona Marekani ina watu wengi sana kuliko Ulaya, yaani kuliko mataifa ya Ulaya au Uingereza au Ujerumani. Halafu wakagundua kwamba magereza ya Marekani yana watu wachache sana. Yaani Marekani imeunganisha watu kutoka dunia nzima, hadi wa Afrika, sio wa Japani, wa wapi, halafu magereza yao hayana watu. Kwa wakawa wanajiuliza hawa wafungwa wanawapeleka wapi au wanawaua? Kwa wakaunda tume ikachunguze. Ile tume walipomaliza uchunguzi, kwenye ile ripoti yao wakasummarize hivi, nataka nikuonyeshe nguvu ya neno la Mungu. Wakasema America is great because America is good. Once America ceases to be good, It will also cease to be great. Wakaambia hii nchi ina flourish kwa sababu imejengwa kwenye msingi, watu wake ni watu wenye hofu ya Mungu. Kwa magereza yao yako tupu kwa sababu watu hawafanyi makosa. Sasa that was way back in the 1800s. Lakini kilicholeta transformation ilikuwa ni nini? Kilichoua slave trade ilikuwa ni nini? The Bible. Eh? Wale slave owners walivyoanza kuokoka kule Marekani, wakaanza kusoma kwenye Bible kwamba you cannot own your brother as a slave. Kwa wenyewe tu transformation iliyotokea mioyoni mwao ikawafanya wakarelease wale watu ambao walikuwa. So abolition of slave trade, so many horrible things zilikufa baada ya neno la Mungu kuwa limefanya kazi kwenye maisha ya watu. Kwa the last for today, the last characteristic of the Bible ambayo ina prove kwamba the Bible is the word of God is the transformation that you received when you gave your life to Jesus. My time is over. God bless you.